And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So ladies and gentlemen, tuna pick hivyo. Now Cheka Tu ina expand, inaenda mbali. Kuna watu wanaiangalia wako mbali, lakini pia vipaji havipo Dar es Salaam peke yake. Tume extend kidogo, tumeenda mbali. Kuna jamaa mmoja alitucheki muda kidogo kuanzia Cheka Tu 3-4 zilizopita, lakini tukasema ngoja tumuangalie material yake na nini, tuone kama anaweza akapanda kwenye stage ya Cheka Tu. Lakini leo ameweza kutoka all the way from Geita, sio mwingine Mr. Ngoswe. Jamani, watu wa Dar tumtie moyo. Tumtie moyo. Unaona? Unaona? Tumtie moyo jamani. Twende Ngoswe. Ehe, twende. Wewe. Wewe. Kigeita Geita hiyo. Twende. Wewe. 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 Basi nini? Basi. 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 Kidogo achimbe madini. Ah, sikatokea Geita. Kaka, have your time.
How are you? How are you? Oh, thank you so much for welcoming me. I'm great to be here anyway. Thank you so much. Yeah, Kiingereza ni shida. Tanzania Kiingereza ni shida. Unajua siwezi nikasahau kipigo nilichopata nikiwa mtoto mdogo kwa sababu ya kuangalia movie za Marekani. Unajua zile movie zinatupotosha. Niliangalia movie, mtoto wa kizungu anaambiwa, mtoto anaambia babake, nataka kwenda kanisani, mtoto anakataa. No, I don't want to go to the church. Let's go to the church. I don't want to go to. Siku moja mamangu akaja akaniambia twende kanisani. Nikamwambia mami, I don't want to go to the church. Kipigo ambacho nilipiga uwezo ukasahau. Umewahi kupigwa kofi mpaka ukatamani kula wali na steel wire? Umewahi kupigwa kofi? Nilipigwa kofi mpaka nikatamani kulamba tu mfuko mzima wa sementi. Yaani siwezi nikasahau huo kofi. Unajua unapokuja kanisani ni muhimu sana. Kanisa ni muhimu. Ila kuna shida moja. Kuna shida moja. Akina mama, ushuhuda mnaotoa kanisani wakati fulani mnatuacha hoi. Siku moja nilikuwa hapo kanisani, mama moja akaja kutoa ushuhuda akasema Bwana asifiwe, Bwana muitikii, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema kwa kweli Mungu jana amenitendea mambo makubwa, namshukuru Mungu katika familia yangu. Jana usiku tulikuwa tumelala na mume wangu, tumeamka asubuhi, mume wangu ameenda kuoga, alivyoenda kuoga akaanguka bafuni, akagonga pua kwenye ukutani. Namshukuru Mungu kwa sababu mwanamume amenichosha akome. Alafu akasema na isitoshe, akaenda akarudi bafuni, akatoka bafuni anasukutua naimba, kivuruge kivuruge, naimba naimba. Nikawa naomba kimoyoni moyoni nasema Mungu usinisaidie ameze huo mswaki. Sasa alipo nani Mungu si athmani akajibu maombi yangu. Wakati anasukutua akameza mswaki, ameza mswaki. Ninapoongea sasa hivi yuko Bugando huko, yuko ICU. Namshukuru Mungu kwa sababu ninaomba mnisaidie katika maombi, huo mswaki usitoke, akome. I don't think that is fair to say something like that in the church. Sasa unajua wakati natoka Mwanza, nimepanda gari saa 12, tukasafiri, tukasafiri, tukasafiri. Mimi nimekaa kwenye kiti kama Diamond Wasafi. Nimekaa nimetulia zangu tu. Imefika saa 4 nikapata njaa. Wachaga wanajua biashara wewe. Yaani niliwainua mkono. Yaani Wachaga wanajua biashara. Nimekaa zangu hapo, Mchaga akaja, tulikuwa na njaa gari nzima. Akaja karanga karanga karanga, poza njaa, karanga karanga karanga, tukainua mikono wote wote tukanunua karanga. Tumetulia. Tumekaa tena kidogo, tumetembea kama dakika 20, tukaanza kusikia kichefuchefu, kichefuchefu, kichefuchefu. Akaja Mchaga mwingine, dawa ya kichefuchefu, dawa ya kichefuchefu, dawa ya kichefuchefu, dawa ya kichefuchefu. Tukanunua dawa gari nzima. Tumekaa tu kidogo, akaja Mchaga mwingine, maji ya kumezea dawa, maji ya kumezea dawa, maji ya kumezea dawa, maji ya kumezea dawa. Tukanunua maji. Kidogo mwingine akaja na juice. Juice ya kushushia maji ya kumezea dawa, juice ya kushushia. Yaani nakwambia hivi, nimesafiri hela zote zikaisha. Wachaga ni hatari sana. Sasa shida ni kwamba uje Geita, vile vitu ambavyo unauziwa utacheka mwenyewe. Si mnatusikiaga kwenye matukio, mara mtu aliyekufa miaka 40 iliyopita ameonekana tena, mara kwa mfano kuna siku tumeenda kwenye mazishi huko, kuna siku tumeenda kwenye mazishi, rafiki yetu alifariki kama siku 3 hivi. Tumeenda kwenye mazishi, siku ya mazishi tunakuta jamaa amekaa kwenye kiti. Tukaanza kumshauri mwanangu, kufa bwana, kufa tumalize hii kazi. Unajua Geita kuna mambo ya ajabu sana. Hata vitu unavyouziwa unachanganyikiwa, unashangaa, unaambiwa kwenye gari anaingia wale machinga wa Geita.
Anakwambia makucha ya marehemu Kanumba, makucha ya marehemu Kanumba, makucha ya marehemu Kanumba. Yaani vitu vinavyouziwa. Mara unakwambia miguu ya kuku mweupe, miguu ya kuku, yani unauziwa vitu ambavyo ni vya ajabu. Changamoto ni uende maeneo ya Tarime, vitu vinavyouziwa kule unaweza ukashangaa, yaani vitu ambavyo havikusaidii. Kuna siku niko hapa nakwambia kunywa tatu mara kunywa tatu sijui mara mbili, kunywa siku, nikamwambia nini? Kumbe ni haja ndogo ya Wema Sepetu. Alafu nashangaa unanunua. Unajua wazazi, Cheka Tu ni platform ambayo hatusemi kwamba ni kwa ajili ya kuchekesha tu, lakini pia ni kushauriana. Wazazi mnafanya vizuri, mnatuzaa, lakini shida ambayo mnatupa kama walimu ni unapokuta mtoto ana jina zuri ila matokeo yake ni mabaya. Yaani mtoto unakuta anaitwa Juma Newton. Mwalimu unaposahisha unasema I say huyu atakuwa na akili, Juma Newton. Unasahisha anakosa. Unasahisha anakosa. Mpaka unajiuliza huyu mzazi, huyu Juma Newton mbona physics anapata 2? Unajua wazazi mnatuchanganya sisi walimu. Alafu kitu kingine unakuta mtoto anaitwa Koi Mzungu. Unashika karatasi ya kemia, Koi Mzungu, ndio huyu mzungu atakuwa na akili kweli. Mzungu anaishia kupata 3 ya 100. Hapana. Sikilizeni wazazi, angalia jina ambalo unampa mtoto wako kabla ya. Alafu kitu kingine, wengine nadhani hawajacheka, wanategemea kwamba nitaangusha kicheko kikubwa mwishoni. Wala usitegemee, mimi muda wangu unaisha hapa. Sikia. Unajua shida ya watu, unajua sisi comedian tunapata shida kwa sababu kuna watu vicheko vyao viko mbali. Yaani hapa anatamani kucheka, anatembea mpaka Mbagala, akifika stage unasikia mpaka watu wanamuuliza wewe vipi? Anaambia hiki kicheko ulikuwa wapi ndio yule jamaa anachekesha. Thank you so much, that was my time.
Bwana, makofi mengi kwa Mr. Ngoswe.
Coming up after the break.
Hivi simba wanajisikiaje vidume 12 wale wote wanadanga kwa mwanaume mmoja? Kwa sababu wote wanadhaminiwa na nani? Na Mo. Kwa hiyo simba wanamdanga Mo, si ndio?
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.